Dr. Shein ametoa agizo hilo Ikulu mjini Zanzibar alipokuwa akizungumza katika kikao cha kupitia programu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM 2015-2020 kwa sekta ya afya. Dr. Shein ametahadharisha kuwa mipango ya kuimarisha na kutanua huduma za afya nchini hazitafikia malengo yaliyowekwa ikiwa baadhi ya fani zilizokosa wataalamu kutokana na vijana kutopendelea kuchukua mafunzo katika baadhi ya maeneo ya utaalamu wa afya. Miongoni mwa maeneo ya afya ambayo Zanzibar inakosa wataalamu kabisa au ina wataalamu wachache sana ni pamoja na patholojia, wataalamu wa dawa za usingizi na maradhi ya koo. Amefafanua kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 inachukua hatua mbalimbali za kuimarisha huduma za afya ikiwemo kuipandisha hadhi ya hospitali ya Mnazi Mmoja kuwa ya rufaa na kuzipandisha hadhi ya hospitali za cottage kuwa za wilaya, ambapo zote hizo zinahitaji wataalamu wa kila fani ili ziweze kufikia hatua nzuri. Dr. Shein ameiagiza wizara hiyo kuunda mara moja kamati ya mafunzo ya wizara ambayo itasimamia masuala yote ya mafunzo kwa watumishi kulingana na mahitaji ya rasilimali watu. Sambamba na agizo hilo, ameitaka wizara hiyo kuunda haraka kamati ya dawa ambayo itakuwa na jukumu la kusimamia masuala yote ya dawa ikiwa ni pamoja na kuianisha mahitaji halisi ya dawa nchini.
Ukiangalia mzigo mkubwa huu. Leo nafikiria kujenga hospitali Binguni, leo tusha expand Mnazi Mmoja, jengo lile la Old Pharmacy lishakwisha, pediatric block lishakwisha, ICU, mambo yenyewe mengi kwa kweli. Sasa mkitazama hayo wafanyakazi wako wapi? Kwa hivyo tuna kazi kubwa. Let's do the work. Commitment. Lazima tuwe committed. Na hasa nyinyi wakuu wa idara na viongozi. You should be committed. Msiridhike hivyo mnavyofanya. Na ndio ile nasema msifanye kazi hii kwa mazoea, kwa shawishi wale vijana. Bwana wewe unafaa, wewe kafanya anesthesiology, wewe utakuwa good anesthetist. Una mlobi ule ambaye mimi nitakutafutia hiyo scholarship wizarani, nitahangaika. Anakubali, unampa scholarship, anaondoka. Ukipata nafasi muulizeni Dr. Jamala tu. You have to lobby kwa sababu nyinyi mfika pahala pale hamna watu.
Katika kikao hicho, Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo ameeleza kuwa lengo mahususi la programu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi mkuu ya CCM ya mwaka 2015-2020 ni kufikisha huduma za afya karibu na wananchi wote mijini na vijijini.
Tumehamasika, tunaondoka kwenda kuyatekeleza yote uliotuelekeza, yote uliotufahamisha. Swala la kufikia daktari mmoja target kwa wananchi 6,000. Tunaelekea huko, tutaandaa taratibu, alieleza hapa mkurugenzi wa utumishi. Sasa safari hii tunataka tuweke kabisa kada tunazozihitaji ni hizi, speciality tunazohitaji ni hizi, kwa Mnazi Mmoja ni hizi, Abdallah Mzee ni hizi. Tuwe very clear ili hata recruitment itaelekea huko na training pia itaelekea huko.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.